Naitwa Mwalimu Abdul Bihaki, mkuu wa shule Chanikanguo Sekondari. Kimsingi tunawashukuru sana watu wa SDA kwa msaada waliotupatia vifaa vya michezo. Kimsingi tuna imani kwamba vitatusaidia sana katika utekelezaji wa michezo mashuleni. Watoto wanahamasika sana kufanya michezo, lakini pia itainua kiwango cha ubora wa michezo katika mashindano mbalimbali ambayo tunashiriki ikiwemo na UMISETA. Zaidi ya yote tunawashukuru sana na tunaomba msichoke kutusaidia. Nadhani kama kauli mbiu yetu inavyosema, elimu na michezo ni maisha yetu. Kwa hivyo tunaahidi kwamba kwa vifaa hivi mlivyotupatia, basi kiwango cha elimu pia kitakuwa kinainuka, lakini pia kuretain vijana mashuleni, kupunguza kiwango cha utoro. Maana yake watoto watakuwa wanapenda sana kufika shule kwa ajili ya program za michezo.
Kwa majina naitwa Nazru Monda, ni mwalimu wa kiongozi shule ya msingi Masasi, ni shule jumuishi. Nashukuru sana CDA kwa kutupatia vifaa vya mchezo vya watoto wangu. Tumepata mipira ambayo itawasaidia kwenye kucheza, hasa mpira wa goalball kwa wale ambao wenye wasioona, lakini pia wenye uoni hafifu. Itawaletea hamasa katika kujifunza kwao wakati wakiwa nje ya darasa. Kwa hiyo nawashukuru sana CDA kwa kutupatia zawadi ya mpira. Asanteni sana, mbarikiwe. Kidogo kwenu kikubwa kwetu.
Awali tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha taasisi ya SDA kwa walichokifanya siku ya leo, kwa kuweza kutuwezesha kupata elimu juu ya elimu jumuishi na mambo mbalimbali, lakini pia kwa uwezeshaji mkubwa waliofanya kwa utoaji vifaa vya michezo kwenye shule zote za mradi, lakini pia na idara za elimu halmashauri ya mji na Masasi na halmashauri ya Masasi pia nao kupata baadhi ya vifaa vya michezo ambavyo vitawezesha pia kuhamasisha michezo kwenye shule zao. Tuna imani kupitia vifaa hivi vitaleta tija kwa wanafunzi, kwa sababu licha ya kupata maarifa ya kielimu, lakini pia wanapaswa kupata au tunakuwa na utaratibu wa kufanya shughuli mbalimbali za michezo. Vifaa hivi vitawezesha sana katika programu zetu zinazoendelea shuleni. Wito wetu kwetu ni kuomba SDA kuweza kuzifikia shule nyingi zaidi zenye uhitaji. Naamini shule nyingi zinahitaji mkuu wa vifaa vya michezo, lakini pia elimu juu ya elimu jumuishi inahitajika, si kwa taasisi za elimu lakini hata kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaombea wawezeshe taasisi nyingine zaidi kuweza kufikia hapa.
Kushiriki mafunzo haya ambayo yameendeshwa na shirika la SDA. Kwa kweli nimefurahi sana, na kikubwa zaidi nimeweza kuwawakilisha wenzangu katika halmashauri hii ya mji, wenzangu ambao ni wale mashirika vyama vya watu wenye ulemavu ambavyo ni SHIVYAWATA. Kwa kweli mafunzo yamekuwa mazuri sana. Ushirikiano mzuri ambao umetokea, majadiliano mazuri ambayo yamefanyika, wawezeshaji wamefanya kazi nzuri sana. Mada zimekuwa nzuri na washiriki pia wameshiriki vizuri. Hasa mada kuu ambayo mimi imenigusa zaidi ni ile ya maendeleo jumuishi. Kwa kweli mjadala umekuwa mzuri sana, nimeweza kunufaika na hata nafikiri washiriki wengi wameweza kunufaika sana. Eneo kubwa.
Mohamed Yasini Ngonyani ni afisa michezo, utamaduni na sanaa, halmashauri ya wilaya ya Masasi. Niseme machache kwa SDA. Napenda kuwashukuru kwa vifaa vyote ambavyo mmetukabidhi. Hakika vitaenda kutusaidia sisi wana michezo, lakini vile vile kwa upande wa watu wa elimu katika kufanikisha zoezi zima la michezo. Kama walivyokwisha kusema wengine waliotangulia, ni kwamba vifaa hivi vitaweza kwenda kuwarudisha hata wale walio watoro na kuweza kurudi tena shuleni kushiriki katika masomo yao. Lakini pia ni rai yangu kwa wanamtwara na Masasi pia kwa ujumla, kule kwenye mashindano mbalimbali kama vile UMISETA na UMITASHUMTA, vifaa hivi vitaenda kutusaidia na kuongeza idadi ya makombe katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana SDA.
Mimi kwa majina naitwa Inspector Ziada Mponela, ni mkuu wa dawati la jinsia wilaya ya Masasi. Kwa ujumla nimefurahi kwa haya mafunzo kutoka watu SDA, tumejifunza mambo mbalimbali, tumeyabeba, tutaendelea kuwafunza na wenzetu. Kwa mfano kama masuala ya hii elimu ya ujumuishi, mara ya kwanza nilikuwa sifahamu, lakini kupitia ya mafunzo nimejifunza mengi na nitaenda kuwaelekeza wenzangu ili kutendea haki swala hili. Nashukuru sana.
Ninaitwa Rashid Njozi Musa, mimi ni mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Masasi. Leo hii tumeitwa hapa tarehe 17 mwezi wa 7 2024 na shirika la SDA Sports Development Aid kwa ajili ya kutuwezesha masuala mbalimbali, hasa elimu inayohusu ujumuishi, lakini pia tumewezeshwa namna fimbo nyeupe ilivyo na umuhimu katika jamii yetu, hasa kwa wenzetu wasioona. Lakini pia tumewezeshwa mambo mbalimbali, ikiwemo tumepewa mipira na vifaa vya michezo kwa ujumla. Nachukua fursa hii kwanza kabisa kuwapongeza wenzetu wa shirika la Sports Development Aid kwa msaada huu ambao wameutoa, lakini pili kwa kutuwezesha kupata elimu ambayo kwa wengi wetu tulikuwa hatunayo ya ujumuishi, umuhimu wake kwa maana faida. Lakini je, sisi kama halmashauri nini tukifanye ili tuweze kuhakikisha kwamba elimu jumuishi inaishi katika maeneo yetu, na hata wale ambao tunaona kabisa kwamba ni muhimu wajumuishwe katika kupata elimu, basi tuone namna nzuri ikiwemo ya kutenga budget na kuhakikisha kwamba tunayatendea haki makundi yote katika jamii.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, ni meneja wa mradi wa Empowered Girls Speak Out ambao unatekelezwa katika halmashauri 9 za mkoa wa Mtwara, na mradi huu ulianza mwaka 21 utaenda kuisha mwaka 24 mwaka huu Disemba. Na leo tulikutana hapa katika halmashauri ya Masasi TC tukiwa na wadau mbalimbali kutoka halmashauri ya Masasi TC na halmashauri ya Masasi DC kwa lengo la kujadili mambo masuala mtambuka mbalimbali kuhusiana na mambo ya watu wenye ulemavu, lakini pia ujumuishi. Kwa namna gani sisi kama viongozi kutoka katika taasisi mbalimbali, kwa sababu leo tumekuwa na walimu wakuu kutoka katika shule 11 za mradi, tumekuwa na watendaji wa kata, maafisa elimu kata, wawakilishi kutoka kwenye vyama vya walemavu, lakini tuna kitengo cha polisi gender desk na viongozi mbalimbali kutoka halmashauri zetu, maafisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, elimu na michezo. Sasa kwa umoja wao au kwa nafasi zao ni kwa namna gani wanaweza kujumuisha watu wenye ulemavu katika shughuli zao. Kwa hiyo leo hapa tulikuwa na wataalamu mbalimbali wakifundisha hayo maswala, lakini pamoja na hivyo tumekuwa na matumizi ya fimbo nyeupe. Fimbo nyeupe ni fimbo maalum ambayo inatumiwa na watu wenye ulemavu, na tumeona mwezeshaji Mr. Peter Muni ni kwa namna gani ameweza kutupitisha kwenye matumizi yao, na watu wamefurahi sana kujua matumizi ya fimbo nyeupe. Lakini sanjari na hilo tumekuwa na ugawaji wa vifaa vya michezo katika shule zetu 11, lakini hatukuwasahau wenzetu ambao ni marafiki zetu, shule za misingi, shule maalum ambazo zinahudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum. Tunazungumzia Masasi Primary na shule ya Lukuledi, shule maalum. Wao pia wameweza kupokea vifaa maalum kwa ajili ya watoto, kwa sababu tunaamini michezo inasaidia watoto hawa waweze kwenda shuleni.